Nimekagua vibanda vyote, tuna vibanda 152. Vibanda vitano vinatumika kama ofisi, vibanda 147 watu wanafanya shughuli zao za kibiashara. Vibanda 30 vimefungwa, havifanyi biashara yeyote. Wakati huo kuna wafanyabiashara wanatafuta vibanda, watu wamevifungia vibanda, hawafanyi biashara yote. Naomba tuelewane, hivi vibanda sio store. Kama store kajenge chako. Hivi vibanda ni kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo, wakati ndio maeneo yao. Afisa biashara, renti ni shilingi, pango ni shilingi ngapi hivyo? Juu 100,000, chini 200,000. Jamani, pango ya hivi juu 100,000, chini 200,000. Hakuna pango zaidi ya hiyo. Serikali haifanyi udalali. Jamani, ili soko, hivi vibanda ni vyenu. Serikali imejenga kwa kodi zenu na ushuru huu wa shilingi 10 10 mnaotoa. Sasa iwaje leo serikali hiyo ikujengee alafu kibanda hicho hicho ikufanyie udalali? Hakuna. Vibanda vyote vilivyokuwa wazi sasa hivi, anayetaka hivi 30 aandike barua, akabidhiwe, aanze kufanya biashara. Hivi vibanda havipo kwa ajili ya mtu anayesikilizia. Eti unachukua kibanda unasikilizia, ninakunyang'anya. Kajikusanye, ukishajisikilizia njoo chukua, fanya biashara. Ndio kwa maana mnajikuta hapa meza nyingi watu wanahangaika, kwa sababu kuna watu wamevihodhi hivi vibanda, wanataka kuwadalalia watu. Sasa nachokifanya sasa hivi hapa, hatupangi chochote mpaka vibanda vyote vitakapoanza kuoperate na kufanya kazi vizuri. Hatufanyi chochote mpaka soko katikati lifanye kazi. Hivi nyinyi wakituuliza sisi tuna akili? Hapa ndani una soko halifanyi kazi, huku ndani kuna vibanda havifanyi kazi, alafu sisi tunapanga hapa nje. Tuna akili sisi? Hivi ni wananchi mtatuelewa sisi? Hiyo ni marufuku. Hapa hapangi yeyote. Tutakuja kuwapangia hapa mpaka tujiridhishe vibanda vyote vina watu, vinafanya kazi, soko ndani lina watu, linafanya kazi. La kwanza. La pili, wale walioweka bidhaa kwenye milango ya kuingia sokoni sasa hivi wakatoe. Milango ya kuingia sokoni yote iwe wazi. Wewe huwezi ukauzuia mlango kuweka wewe ni frame hapa. Mlango kwa ajili ya kupita sasa hivi ukatoe kabla sijaja hapa. Na la tatu, jana nilisema na leo narudia, kule imefanya vizuri sana, mmeacha barabara na mmeacha mitaro safi. Jana nimesema mmetekeleza. Kuanzia hospitali kuelekea Kongowe mmekaidi, ili neno hamtalisikia tena. Sasa tutaelekezana cha kufanya. Nimemaliza.